Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kukutana hapa kuitekeleza hii ada iliyo nzuri yenye thawabu ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumwadhimisha na kukumbushana. Hatuna budi kushukuru juu ya hilo na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alidumishe hili mpaka mwisho wa nyumri zetu, na watakaokuja baada yetu waendelee nalo jambo hili ila yaumil qiyama. Hapa kama tulivyoona kwamba vijana wameshindana kusoma Qur'ani na mwalimu wa kanda Mwalimu Jumaa, mkurugenzi wa Parungu Online TV, akalisherehesha hilo kwamba ni katika kuendeleza na kuitika wito wa kuisomesha sana Qur'ani. Hii ni ya matangazo ya biashara. Ni kweli tunashajishana tusomeshe sana Qur'ani, na sababu ni nyingi. Nadhani hapo walimu tuko wengi. Sababu ya kuhimizana kusomesha sana Qur'ani, kwanza ndio kitu cha kwanza ambacho kitaka kumjua msomi basi humsikiliza Qur'ani yake. Hata kama watu watafuta imamu, lakini kitu cha kwanza kabla hawajajua kama wajua nguzo za swala wala hujui, kwanza watizama Qur'ani yako. Utaambiwa usome Fatiha na sura nyingine. Ukikwama huko, basi hizo elimu zako nyingine wala hazihitajiki tena. Kwa sasa Qur'ani ni kitu muhimu sana, na pia kwa wakati wetu tuliokuwa nao watu hawakai sana madrasa wala hawapati muda wa kutosha. Sasa matokeo yake mtu anasoma madrasa ile miaka atakayosoma ya kukatakata, huku akienda shule, huku akienda madrasa, anakuja kutoka patupu kabisa, hana chochote ajuacho. Lakini kama itakuwa alikazamiwa angalau akasoma Qur'ani kwa ahkami, basi itakuwa yeye madrasa alijifundisha Qur'ani, ndio kitu atakachoondoka nacho. Hizi sijui safina, sijui duraru nini, mpaka hata risalatani yenyewe yasahaulika mara moja hizi. Kama mtu akitoka madrasa tu kina miaka yake mingapi, ukija ukimpa risalatani ya kusomea kishaisahau tayari. Lakini Qur'ani akiijua vizuri haisahau, kimpa msahafu anasoma. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa kuwasomesha watu waijue Qur'ani kwa ahkami. Na mtu akijua Qur'ani vizuri, basi hizi fani nyingine zote zinakuwa nyepesi kwake. Ukimwambia asomee ibara hii ataisoma vizuri kabisa. Hata ukisema umuhifadhishe kitu gani, ni rahisi kuhifadhi iwapo anaijua Qur'ani vizuri. Kwa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika madarisi zetu tusimamie sana usomaji wa Qur'ani, tena kwa ahkami, sio kusoma tu hivi mcharazo tu, haijulikani idghamu wala ikhfai wala nini. Na kuna ugonjwa mmoja pia tunao kwa kwamba huyu bado hajasoma tajwidi. Kwa kuwa hajasoma tajwidi wampigisha tu, maanake akija akisoma tajwidi atasoma vizuri. Hapana, kabla hajasoma tajwidi. Kwani wale wenzetu wa kule wasoma tajwidi wale? Lakini ukuta mtu kahifadhi juzuu 5 6, hajui hata vile akisema kul a'udhu birabbin nas, kwa nini ni birabbin nas, hajui, lakini akisoma apatia. Lakini sasa huyo ambaye azijua zile hukumu lakini hakuzoeshwa kuzisoma, hatozitumia. Kwa hiyo chunguza sana kama umemsomesha mtoto toka akiwa chini, Kumzoesha ahkami tajwidi, alafu msomeshe vitabu vyote vya tajwidi, umwambie asome kwa kuvifuata zile hukumu, hajui. Sharti umzoeshe. Siku akija akisoma tajwidi aone kwamba kumbe hii wa ghunnatun kad aujabuha abada fil mimi wan nuni idha ma shuddida, kumbe ndio maana pale nasema kul a'udhu birabbin nasi min sharri, kumbe ndio maana ni hii, kumbe hii wafiana inda baqi al-ahrufi, kumbe ndio hii, ndio maana ile kumbe itwa ikhfa, lakini kishaizoea. Hivi ndio vitu ambavyo natakiwa tubadilikeni, tusimameni navyo ili angalau tutoe matunda hata kama ni madogo kwa wale ambao hawadumu katika madrasa zetu. Amma baadu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwetu sisi akiwa ni rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukupeleka ee Muhammadi ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Amekuja akiwa ni rehma si kwa watu tu, ila kwa walimwengu wote, watu na majini, wanyama, hata jamaadati, yote ni katika alamia. Sasa ni rehma kwa hao jamaadati kinamna gani? Allahu aalam. Lakini kwa sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma kwa kuwa amekuja kutufundisha yaliyo na manufaa na sisi, na amekuja kutuzuia na kutukataza yale ambayo yana madhara na sisi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa huyu amemleta aje kuwa ni rehma kwetu, amemleta tuje tumuige, tuipate rehma hii, akampamba kwa kila tabia zilizo nzuri, mpaka akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Msemo huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauleta baada ya kusemaje, walqalami wama yasturun, asema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la ajra wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Baada ya kukanusha wazimu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kueleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ana malipo makubwa. Malipo makubwa kwa kazi gani? Kwa ibada zake anazofanya. Malipo makubwa kwa dawa anayoilingania watu kuingia katika dawa hiyo. Malipo makubwa kwa mafundisho yake ambayo yana manufaa makubwa kwa watu. Kwa vitu hivyo vyote vinafuatana na tabia nzuri. Huwezi ukawalingania watu kama tabia yako sio nzuri. Huwezi ukafaulu katika jambo lolote ambalo linafungamana na watu kama tabia yako si nzuri. Ukiwa kiongozi, tabia zako ziwe nzuri, ndio utaweza kuwaongoza vizuri wafuasi wako. Ukiwa kuna jambo walingania kwenye hilo, uwe na tabia nzuri, ndio watu watakufuata. Hata ukiwa na biashara pia, kama una biashara yako unafanya, haitokuwa biashara yenye faida, haitokuwa biashara yenye wateja wengi kama tabia zako hazitakuwa nzuri. Utafanya biashara na watu mwanzo mwishowe watakukimbia kutokana na tabia zako. Kwa hiyo tabia nzuri ndio kila kitu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa kwamba yeye si mwenda wazimu, waliposema wale watu wa Maka kwamba yeye ni mwenda wazimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ni neema hii uliyoipata, hukuwa kwa neema hii wewe ni mwenda wazimu, neema ya utume, neema ya Uislamu. Akaambiwa yeye hakuwa ni mwenda wazimu kwa neema ile, na kwamba atalipwa malipo makubwa sana kwa kulingania kwake, mpaka akaambiwa mwenda wazimu. Atalipwa malipo makubwa sana kwa kuwaletea watu yenye kheri na wao, lakini akaambiwa uko juu ya tabia zilizo nzuri. Kwa kuwa tabia zako ni nzuri, hawa wanaokusema kwamba wewe ni mwendawazimu usiwasikilize. Dumisha tabia yako hiyo nzuri, uzidi kulingania kwa Mola wako. Kwa sisi walinganiaji, sisi waalimu tunaosomesha madrasa, Yatakiwa tuwe wa kwanza kabisa kuwa na hizo tabia nzuri. Tutakapokuwa nazo sisi tabia nzuri, ni rahisi jamii kujipamba na tabia zilizo nzuri. Jamii, wale watoto tunaosomesha ambao wanakuwa katika mazingira yetu, lakini hata wale wenye watoto pia nao vile vile wanaweza wakajipamba katika tabia zilizo nzuri. Kwa jamani, tabia ndio kila kitu. Wewe ukijiona kwamba watu wakusema kwa tabia mbaya, basi badilika haraka. Ukisemwa kwa tabia mbaya usikasirike. Anayekusema kwa tabia mbaya usimkasirikie. Hata anayekukabili akakwambia bwana, wewe tabia hii unaofanya si nzuri, pia usikasirike. Kinachotakiwa kufanya ni kuirekebisha tabia yako. Sababu leo albirru husnul khuluqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wema ni tabia nzuri. Kama itakuwa mtu tabia zako ni mbaya, wewe huwezi kuwa mwema. Haslatani la yajtamiani fi mu'min, albukhlu wa su'ul khuluq. Mambo mawili hayakutani kwa muumini, ubakhili na tabia mbaya. Wewe kama una tabia mbaya, una tabia ya hasadi, kuwakusudi watu, una tabia ya kiburi, kujiona bora, una tabia ya kwamba wewe hujali kumuumiza mtu, hujali kumuudhi mtu, ujeuri ndio tabia yako hasa, unaona hii ndio yenyewe. Popote pale atakapofanya ujeuri uonekane, usikike kwamba wewe ni jeuri. Sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mnyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatakia watu kheri, Waislamu na sio Waislamu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusemesha, akawasemesha watu waliokuwa katika zama zake, khitabu ambayo mpaka leo inatuhusu na sisi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hizi aya zimetaja nasiha kwa daraja ya juu sana. Nasiha maana yake kuwatakia watu kheri. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, na hapa hakika amewajilieni nyie mjumbe anayetokana na nyinyi, ambaye ni miongoni mwenu nyinyi watu, miongoni mwenu nyinyi Waarabu. Azizun alayhi ma anittum, ni jambo gumu, tabu kubwa, jambo zito juu yake, tabu mnaoipata nyinyi. Vile mkipata tabu anasumbuka sana, anasongeka sana, anaumia sana kwa nyinyi kupata tabu. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, ni mwenye kupapia juu ya kheri yenu nyinyi. Kitabu ni ya watu wote, Waislamu na sio Waislamu, na ndio maana akasemaje, bilmu'minina raufur rahim. Hapa akamaliza na kipengele kinachowahusu Waislamu. Kwa waumini yeye ni mpole mwenye huruma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na hasadi. Sisi watu wa sasa hasadi ndio zitakazotutia motoni. Hasadi, hakuna kitu kitakachotutia motoni kama hasadi. Kwa nini yule, kwa nini hivi? Na kibaya zaidi sasa, sheitani anavyotujulia, kila mtu anamchukua kwa namna yake. Hiyo hiyo hasadi anavyokuwa nayo mtu ambaye hakwenda hata madrasa ni tofauti na anayokuwa nayo yule aliyekwenda madrasa, aliyesoma. Ukiwa msomi, hakuna watu wanaohusudiana kama wanazuoni, hakuna watu wanaosengenyana kama watu wanaosoma madrasa. Watu wanaosoma dini, wale wanaosomesha dini ndio wanaohusudiana sana. Saa ingine zile hasadi zile mpaka watu wakashindwa kuzificha, ikafikia mtu kuitamka hadharani hasadi yake dhidi ya mtu mwingine. Kila aliyesoma atakaje aonekane yeye ndio yuko juu kuliko mwenzie. Haya ndivyo alivyokuwa Mtume hivyo.
Tuambiwa alulama warathatul anbiya, awe ni mrithi wa nani? Mrithi Mtume hakujikweza. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuwajihu ahadan fi wajhihi bishaiin yakrahuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakabiliani na yoyote kwa kitu anachokichukia yule mwingine. Huyo yoyote kitu ambacho anakichukia Mtume alikuwa hakabiliani naye kwa hicho. Ni tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi ambao tunajiita warithi wa mitume, sisi tusomeshao kwenye hizi madrasa, ndio vile ukikutana na wenzako watakaoseme neno liwaudhi wote, watakaoseme neno liwatweze wote. Kama kuna kijitu akiheshimu heshimu, wewe ndo wataka ukiporomoshe kabisa kiwe hakina maana yoyote. Haya ndo Mtume alipofanya. Tunatwanga maji kwenye kinu, wallahi hatutofaulu kwa mtindo huo. Tuko katika njia ya nani? Ya Mungu, ya sheitani? Eh? Jamani, turudini kwa Mola, tutokeni huko. Hivi tuko kwa ajili ya Mungu kweli au kwa ajili ya cheo? Kama wataka cheo, basi Mtume keshakupa njia ya kukipata. Kasemaje? Man tawadha rafaahu Allah, mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu humnyanyua. Ukiwa mnyenyekevu, basi Mwenyezi Mungu hukunyanyua daraja. Waman tajabbara asamahu Allah, ukitakabari, ukijifanya bora, ukiwa wajua sana kuliko wote, ukiwa bora sana kwa lolote kuliko wote, Mwenyezi Mungu atakutweza. Ndio utajikuta kila ukifurukuta, kila ukijitutumua, ufiki popote, hujai hapa kiganjani, kwa sababu hutakii kujitutumua. Ndio maana hawa wajitutumua wendapi? Kwa ukitaka ukubwa nyenyekea, ukitaka pepo nyenyekea, ukitaka mwenendo wa Mtume nyenyekea. Ni hilo tu. Na vijana wa madrasa mnaosoma, tahadharini sana mashehe zenu, waalimu wenu hawa. Unaweza ukawa mnyenyekevu, lakini humheshimu mwalimu wako, utaangukia pua. Sasa kuna wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba mashehe bwana hawaheshimiani, hawafanyi. Kumbe pengine mtu alikosea kwa mwalimu wake tu, hakwenda na mwalimu wake vizuri, hakuwa na heshima na mwalimu wake, pengine hicho ndio kinachomwangusha mpaka akawa kama kaniki, hata akafuliwa hatakati. Kwa jamani, ikiwa kweli twamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitu cha kwanza ni unyenyekevu. Mnaosoma, ikiwa mwazitaka radhi za Mungu, kaeni vizuri na waalimu wenu. Na mwalimu wako si yule akusomeshaye tu, hata aliyesoma na mwalimu wako pia, bali yule aliyemsomesha mwalimu wako hata harufu moja, huyo ndio mwalimu wako sana. Unaweza ukasema mimi mwalimu wangu ni mwalimu Nadhira, lakini kumbe mwalimu Nadhira naye ni mwanafunzi wa mwalimu Rashidi Ali. Ikawa mwalimu Rashidi Ali humuheshimu kwa sababu hakukusomesha, kumbe ndio wajiporomosha kweli kweli. Kwa hiyo turudini kwa Mungu Bwana. Ikhlasi, baada ya kuwa wewe ni mnyenyekevu, kuwa na ikhlasi. Lolote ufanyalo fanya kwa ajili ya Mola wako. Haya mambo yote yapita tu, haya yote haya, kwamba wewe mwalimu mkubwa sana utakufa, kama wewe umesoma sana utakufa, kama wewe ni jeuri sana utakufa, kwamba wewe ni mbora kuliko wote katika zama hizi, hakuna kama wewe. Hata hivyo vishehe wanavyovitanguliza tanguliza pia havina lolote, utakufa. Utakapokufa, cha kwanza kabisa kitakachotazamwa ni moyo wako ulikuwa namna gani. Inna fil jasadi mudgha Idha salahat salaha aljasadu kullu, katika mwili kuna kipande cha nyama kikitengemaa hicho.